Mwenge wa Uhuru, mwangaza wa uhuru, umoja na maendeleo ya taifa la Tanzania. Kila Desemba 9 Tanzania Bara inasherehekea siku muhimu, siku ya uhuru, huku ikienzi moja ya alama kubwa za taifa letu, Mwenge wa Uhuru. Mwenge wa Uhuru ni ishara ya nguvu, matumaini na mwangaza. Mwangaza unaoongoza taifa letu kuelekea maendeleo, mshikamano na umoja wa kitaifa. Huu sio tu mwenge wa kawaida, bali ni alama ya hadithi ya harakati za uhuru na maono ya Mwalimu Julius Nyerere na safari ya Tanzania kutafuta amani na ustawi. Hadithi ya Mwenge wa Uhuru inaanza kabla ya uhuru wa Tanganyika Disemba 9 mwaka 1961, wakati ambapo aliyekuwa mwongozaji wa harakati za uhuru na rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Nyerere aliwahi kusema mbele ya baraza la kikoloni mwaka 1958 kwamba alikusudia kuwasha Mwenge wa Uhuru mara tu Tanganyika itakapopata uhuru. Ahadi hiyo ya baba wa taifa ilikuja kutimizwa baadaye Disemba 1961 wakati Tanganyika ilipopata uhuru kutoka katika utawala wa kikoloni wa Mwingereza. Baba wa taifa alitimiza ahadi hiyo akiwa na matumaini ya kuona Tanganyika ikianza safari yake mpya ya kujenga taifa lenye amani, maendeleo na umoja. Mwenge wa Uhuru ulizinduliwa kama ishara ya taifa kuamka kutoka giza la ujinga, ugonjwa na umaskini. Haikuwa tu ishara ya uhuru, bali pia ni alama ya kuondoa ubaguzi, ukosefu wa usawa na migawanyiko ya kisiasa au kikabila. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, tunawasha mwenge na kuupeleka juu ya mlima Kilimanjaro ili uangaze zaidi ya mipaka ya taifa letu, kuleta matumaini kwa wasio na matumaini, upendo katikati ya chuki na heshima pale palipo na dharau. Maneno ambayo yanaendelea kuwa miongozo ya taifa letu. Kila mwaka kutoka Machi hadi Oktoba, mwenge huu huzunguka nchi nzima, ukipita katika wilaya zote za Tanzania. Huu ni mwenge unaoongoza mabadiliko, huku ukileta mwanga kwa miradi ya maendeleo inayofanyika katika kila kijiji, kila mji na kila wilaya. Ni ishara ya juhudi za wananchi kuimarisha miundombinu, huduma za afya, elimu na ustawi wa jamii. Hatua hii inayosimamiwa na Ofisi ya Rais inajumuisha uteuzi wa viongozi wa mbio za mwenge na bajeti inayotenga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwenge unavua giza na kuleta mwangaza wa maendeleo kote nchini. Mwenge wa Uhuru una historia ndefu ya maono kwa sababu haujawa tu alama ya kumbukumbu katika taifa letu. Mwaka 1961 Brigedia Alexander Nyirenda, ofisa wa jeshi, alikamilisha dhamira ya baba wa taifa kwa kuweka mwenge huo juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Safari hiyo ya kihistoria ilikuwa na watu 11 akiwemo Nyirenda ambaye alitumia siku 16 kuhakikisha Mwenge wa Uhuru unafika kileleni kwa heshima na umuhimu mkubwa. Mwenge wa Uhuru umejikita kwenye alama ya mwangaza wa kiakili, umoja wa kitaifa. Tangu wakati huo, Mwenge wa Uhuru umejizatiti kama ishara ya kudumu ya uhuru na matumaini, ikionyesha safari ya Tanzania kuelekea taifa lenye nguvu, lenye amani na lenye mwelekeo wa maendeleo. Katika kipindi hiki cha sherehe za uhuru, Mwenge wa Uhuru unawakumbusha Watanzania kuwa urithi wetu ni wa pamoja na ni muhimu kuendelea kuthamini umoja wetu na juhudi za kila mmoja katika kujenga taifa letu. Mwenge huu unaendelea kuwashangaza na kuhamasisha vizazi vya sasa na vijavyo. Unawakumbusha Watanzania kuwa tuna historia kubwa ya kushinda changamoto na tuko pamoja kuhakikisha kwamba tunajenga Tanzania yenye usawa, amani na ustawi kwa ajili ya vizazi vijavyo. Heri ya sikukuu ya uhuru wa Tanzania kwa Watanzania wote.
Tanganyika was at last an independent sovereign state.